Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu niweze kuwachanganulia kwa lugha nyepesi ya Kiswahili yale ambayo yametendeka. Kuna wale ambao watauliza mbona usitangaze kwa lugha ya Kimombo? Mimi ninachanganulia taarifa mpaka wale wazee wale wa mashinani, ili tuweze kuelewana kwa lugha moja ya Kiswahili. Kwa hivyo kama unanipata kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele, sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi vingi. Uganda waliandaa uchaguzi wao wa uraisi pamoja na ubunge siku ya Alhamisi tarehe 15 Januari mwaka 2026 ili kumtafuta rais mpya au wamrudishe Museveni. Vile vile ili kuweza kuwatafuta wabunge ambao watawawakilisha bungeni kuleta maendeleo. Lakini jinsi ambavyo mambo yalivyo sasa hivi, mpenzi mtazamaji, dikteta Museveni ameweza kuiba kura, ameiba kura mapema sana, na ndio maana maandamano yamezuka Uganda. Kuna kanda ambayo nimekuwekea hapa chini ikionyesha jinsi ambavyo maandamano yameweza kulipuka. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa mpaka sasa hivi na kituo cha NTV Uganda, kinaeleza kwamba Museveni anaongoza kwa kupata kura milioni 5, alafu akafuatwa na Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine na kura milioni 1.4, ikionekana wazi kwamba humu, yani hii distance ambayo imeweza kutangazwa kwamba Museveni amemshinda Robert Kyagulanyi ni kubwa sana, lakini sasa raia wanasema kwamba uchaguzi huu umeibwa, kwa sababu tangu jana Robert Kyagulanyi amekuwa akieleza kwamba katika mahala pa kupigia kura, yani polling stations, makaratasi yalikuwa yanaingizwa yale ambayo yamesahihishwa yanaletwa na kuwekwa kwenye kiboksi, kumaanisha kwamba Museveni alikuwa amejipanga mapema sana. Kumbuka kwamba Uganda wamezima intaneti ili kuacha wananchi wa Uganda kwenye giza wasijue chochote. Kipindi ambapo Museveni ameiba kura, mtoto wa Museveni ambaye ni jenerali mkuu wa majeshi Uganda, Muhoozi Kainerugaba ameweza kumkamata mpinzani mkuu wa Museveni ambaye ni Robert Kyagulanyi aka ukipenda Bobi Wine. Kulingana na taarifa ambazo nimeweza kuzipokea, Robert Kyagulanyi Bobi Wine amewekewa ulinzi nyumbani kwake, hawezi akatoka, yani atakuwa anatembea tu kwa compound yake Pale kwake tu, mazingira ya kwake pale ndani kwa nyumba yake, atoke aende aote jua, arudi kwa nyumba. Hakuna kutoka hapo nje na gari. Amewekewa ulinzi wa nyumbani, yaani amekamatwa, amefungwa jela ya nyumbani, ameambiwa kwamba hakuna kutoka. Ukiona serikali imeanza kuleta dalili kama hizi, jua kwamba mipango yao ya wizi imekwisha gunduliwa, na kitu ambacho wanaogopa, Kyagulanyi akitoka barabarani, maandamano makubwa yatalipuka Uganda. Hicho ndicho unapaswa kujua, kwa sababu sasa hivi maandamano yanaendelea Uganda. Mpenzi mtazamaji, kuna kanda ambayo iko hapa chini nimewaelezea. Sasa wanaogopa endapo Kyagulanyi atatoka hivi, mamilioni ni barabarani, na huenda Museveni akaondolewa madarakani. Hawataki hilo. Sasa ninaambiwa chama Cha Robert Kyagulanyi, mgombea urais wa upinzani nchini Uganda, Bobi Wine, cha NUP kinadai kiongozi wake amewekwa chini ya ulinzi akiwa nyumbani kwake. Madai haya yanakuja punde tu baada ya uchaguzi mkuu wa 15 Januari mwaka 2026. Polisi nchini humo inasema haina taarifa ya madai hayo. Matokeo ya awali yanaonyesha Bobi Wine akiwa na asilimia 19 ya kura huku Rais Yoweri Museveni akiwa anaongoza kwa asilimia 76.25. Yaani hata mtoto mdogo ukimuuliza atakwambia kwamba wananchi wamechoka na Bwana Museveni, wanataka hata angalau waweze kupata mabadiliko, wapate kiongozi mwingine, kwa sababu kuna mtoto mwenye alizaliwa Museveni akiwa madarakani. Huyo mtoto ameoa Museveni akiwa madarakani, yuko na watoto na yeye amepata watoto wake Museveni akiwa madarakani. Huyu mwenye alizaliwa Museveni akiwa madarakani na yeye huenda akazeeka Museveni bado akiwa madarakani. Mtu kama mimi, uliza mimi, kipindi ambapo nilizaliwa 19 something there, sitaki niwaambie, Museveni alikuwa madarakani, alikuwa amepindua serikali ambayo ilikuwa madarakani. Kumbuka kwamba Museveni yeye hakuingia madarakani kupitia kwa kura, na ndio maana nilimsikia mshauri mkuu wa Museveni kutoka Uganda akisema kwamba msitarajie Museveni kutoka madarakani kupitia kwa njia ya kura, kwa sababu hakuingia madarakani kupitia kwa njia ya kura. Don't expect Museveni to get out of power through ballot. He said like that. I heard him. Nilimsikia akisema. Hii inaashiria nini, mpenzi mtazamaji? Katika ukanda wa Afrika Mashariki, wachana na Afrika Mashariki peke yake, ukanda wa Afrika kuna viongozi ambao wanachukulia mataifa kama biashara zao, yaani wanaona kwamba nchi ni biashara zao. Kama Museveni, unaona hii miaka imeisha, mwaka 2021 aliiba kura, mwaka 2026 naye ameiba kura tena, ikifika mwaka 2031 ataiba kura tena. Ni swali ambalo nauliza kwa sababu umekuwa ni mtindo wa Museveni kuiba kura, kuiba kura, kuiba kura. Hataki kuulizwa. Akiulizwa ni kutumia udikteta, udikteta, udikteta. Angalia kama Bobi Wine mwenye amewekwa chini ya ulinzi mkali. Angalia kama Bobi Wine mwenye amewekwa chini ya ulinzi mkali amekuwa akipitia vitisho kipindi cha kura, yani kipindi cha kampeni. Hata kipindi ambapo alikuwa anapiga kura alisema kwamba maisha yake na mke wake yapo hatarini, hajui ni kipi ambacho kitaenda kufuata kipindi ambapo kura zinaendelea kuhesabika. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, mimi penye imefikia mataifa ya Afrika Mashariki na mataifa ya Afrika kiujumla, viongozi wake hawataki kuandaa uchaguzi wa demokrasia, wanataka kuiba, waendelee kusalia madarakani. Inaonekana pale wakiwa kwenye kiti cha urais wanasikia vizuri sana, wao ndio wanaangalia pesa jinsi ambavyo zinaingia, wao ndio wanaiba pesa, yani wanajihisi vizuri sana. Sijui wazo lako ni lipi, ila atakana kwamba Uganda, atakana kwamba Kenya iko na matatizo, atakana kwamba Tanzania iko na matatizo, Uganda iko na matatizo makubwa. Wanazimiwa intaneti, viongozi wa upinzani wanawekwa chini ya ulinzi, wanatishiwa kwamba yeyote mwenye ataonekana akiandamana atapigwa risasi afariki. Kama jana watu wawili wenye walikuwa wanaandamana walipigwa risasi wakaaga dunia. Jana Alhamisi watu waliandamana wawili wakapigwa risasi wakaaga dunia, wenye walikuwa nakataa kuingizwa kwa karatasi mpya zenye zimesaishwa Kwenye boksi ambazo zilikuwa zimebeba kura za urais. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi nitaendelea kufuatilia hizi taarifa, niendelee kuwafahamisha. Cha msingi kile ambacho nawaomba, tafadhali jiunge na ukumbi huu kwa kupiga subscription, bonyeza kengele, sambaza kanda zetu kuelekea kwa vikundi vingi ili taarifa zetu ziendelee kuwafikia watu wengi sana. Mimi ni Bwana Ezra, Mwenyezi Mungu awabariki.